Habari zenu wote, wakubwa shikamoni, wadogo nimeitikia, na kwa viongozi wetu itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa nashukuru kwa kusimama mbele yenu siku hii ya leo. Nimeandaa speech ndogo sana kwa sababu siri ni nini, matarajio yetu na kadhalika, kwenu producers, wasanii pamoja na Watanzania kwa ujumla na vyombo vya habari. Naitwa Irene Paul, mwigizaji wa muda mrefu katika tasnia na kwa sasa ni upcoming producer kwa cheo na fursa niliyopewa na Azam TV. Kwa wasionifahamu, nilianza sanaa yangu mwaka 2010-11 kwa kushiriki filamu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania ambazo zilinipa umaarufu na fursa kama msanii wa kike wa Kitanzania ninayetazamwa na wengi ndani na nje. Chini ya mwavuli wa filamu nimefanikiwa kufanya mengi ikiwemo kushinda tuzo mbalimbali, kushirikishwa movie za kiwango cha kimataifa kama Netflix, matangazo mbalimbali, kuanzisha biashara zangu na kuendesha maisha na familia yangu kiujumla. Na kubwa kuliko yote ni heshima nilionayo mbele yenu kama mwanamke mbele ya jamii. Kwa ufupi, nimesimama hapa kumhakikishia yeyote anayeiamini sanaa, hasa mtoto wa kike, kuwa sanaa inalipa, ni maisha na ni biashara. Nilipoanza sanaa, wanawake maproducer walikuwa ni wachache au hakuna kabisa. Nathubutu kusema hatukuaminika zaidi ya mitazamo ya nje. Fikra zetu hazikupewa nafasi ya kwamba tunaweza. Wachache waliokuwepo wanatambua hilo, na jambo ambalo lilinifanya mimi nitamani kuwe na mabadiliko kwa upande huo. Namshukuru Mungu, nilibahatika kuwa wachache wenye uthubutu tukaweza kutengeneza kazi zetu wenyewe hata katika ugumu. Mwaka 2016, kama mnakumbuka, mapinduzi kutoka movie kuingia tamthilia yalichukua nafasi rasmi. Nako namshukuru Mungu nilibahatika kuwa sura ya tamthilia ya kwanza kutengenezwa Tanzania. Haikuwa rahisi, maana ni utaratibu ambao hatukuwa tumeuzoea na wasanii wengi waliumba huku tukiwa tumekata tamaa. Tulipoteza nguvu katika tasnia yetu tuliyoijenga wenyewe. Bahati nzuri tulijifunza kuishi na tulichonacho. Wasanii na watayarishaji wakaanza kupata uthubutu wa kufanya vyao. Kwa kumbukumbu zangu, kama nakumbuka, Azam TV ni moja kati ya station zilizosaidia tasnia kujikongoja, kujitafuta na kujipata tena hata leo linapokuja suala la tamthilia za Kitanzania. Tunawashukuru. Nilivutiwa na kazi za wengi, lakini zaidi nilivutiwa na wanawake wenzangu ambao walinipa challenge au chachu kwa uthubutu, na nikatamani na mimi siku moja niwe kama wao. Swali, naanzaje? Kote wananiamini kama mwigizaji mzuri, lakini je, ni nani atakayeniamini kama mtayarishaji? Azam TV Media, viongozi na wafanyakazi wote ambao nimeonana nao na ambao sijawahi kuwaona, nichukue nafasi hii kwa njia ya kipekee kuwashukuru sana. Asanteni sana kwa kuniamini pale ambapo wengi hawakuniamini, hata mimi mwenyewe niliposhindwa kujiamini. Leo naanza safari hii rasmi kwa sababu umenipa njia kwa imani. Nimevaa vyeo vingi kama binti wa Kitanzania, hata kama mbele yenu naonekana yeye na ninapigania ndoto zangu kwa namna tofauti. Mimi ni mama, mimi ni mlimbwende, mimi ni activist, ni msanii na kadhalika. Lakini leo nimeongeza nyota moja, kitu kimoja rasmi, yani producer, ambaye popote niendapo, ambaye popote nitakapoenda, siku zote nitakumbuka siku ya kwanza niliyoanza, nayo ni leo, nanyi ndugu zangu mkiwa pamoja nanyi, nawashukuru. Mmenipandisha na kunibadilisha daraja Azam TV kutoka kuwa msanii na sasa kuwa producer. Yamkini sijafikia malengo mengi kimataifa kama msanii, lakini kama producer najiona nikithubutu kuweka malengo makubwa zaidi kimataifa, hata kifikra, kwani nyie mmeniwezesha kwa hatua ya awali. Narudia tena kuniamini. Na fursa zipo kwa ajili yako, usikate tamaa. Kila Ameanza kitu na matarajio. Ninaamini wengi humu ndani kama producers pamoja na wasanii, kila mtu ana matarajio. Nami pia ni matarajio yangu siku moja tufike mbali na watoto wetu waje kuwa na role models ambao wanajivunia tukiwa baba au mama. Sanaa iwe ni kazi ya kuheshimika kama kazi nyingine, maana inawezesha ukiitendea haki. Na mwisho wa siku iwe kwa ajili ya watu wanaoiangalia kama burudani na kitega uchumi, na sio sehemu ya watu wa majaribio kimaisha, wala sehemu ya kuuza sura au kwa watu waliofeli au kushindwa maisha, kwa sababu inatuwezesha. Ya sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Nashukuru kwa pitching iliyokubalika, kwa demo iliyokuja, kwa vikao nilivyokalishwa. Wote mnajua vikao vinavyopigika sio vya mchezo. Kwa hiyo nashukuru pia vikao vile vimenijenga mimi kusimama mbele yenu. Na nashukuru vikao vya jopo la wabobezi katika kila ambacho mnafanya Azam TV. Tena jopo lililosheheni wanawake wengi kuliko wanaume. Tunajua wanawake tuna mdomo, tuna fikra, tuna jicho la sita, si wapelekeshwaji ovyo. Of course, nawashukuru wanaume waliokuwepo katika jopo lile pia, maana mchango na mawazo yenu ulikuwa ni wa thamani sana. Kwa lugha nyepesi, wanaume wale na wale walioko leo mbele yangu ni kati ya wale watu ambao mnanifanya niamini kwamba nyie ni kati ya wanaume mnaoheshimu katika kumuinua na kumpa nafasi mtoto wa kike pasipo kujisikia kupunguziwa au kudharaulika. Jambo ambalo limenifanya mimi niamini kwamba niko sehemu sahihi na sauti yangu itasikika, maneno yangu yataeleweka pasipo kutazama mtazamo wangu na muonekano.
Yako. Neema Walele, Habibu Mtambo, Prince Jimmy. Kwa ufupi kabisa, simulia husika zao na namna ambavyo wamebeba siri kwa dakika 2 tu. Karibu sana.
Ningetamani nafasi hiyo wapewe wao, kwa sababu nilisema itakapozungumziwa siri watazungumziwa wao. Kuna watu ambao tumeshakaa kwenye tasnia muda mrefu sana, tumeshaonekana, tumeshazungumza, na sio vibaya kama tukimpa mtu mwingine kung'aa, maanake hakutufanyi sisi tufifie. Kama utaniruhusu tafadhali, nimpe nafasi mwanamke mwenzangu tuchangie mada. Neema Walele.
Neema Walele, hadithi ya siri ninaamini unaifahamu vizuri. Hebu njoo Winadi hapa uithibitishie Azam biashara au uthibitishie ulimwengu kwamba hakuna biashara. Karibu sana.
Asante. Thank you. Jina langu naitwa Neema Walele, nafahamika kama Brenda, lakini mimi sio mgeni kwenye hii sanaa. Nimefanya kazi nyingi, lakini kiukweli kabisa nadhani mnaelewa neno siri. Siri imebeba vitu vingi na hakuna binadamu ambaye hana siri, yani yake mwenyewe binafsi. Kuna mtu mwingine ana kitu chake ambacho yeye anakificha, anakijua yeye peke yake, lakini kupitia hii sanaa yetu au kupitia hii kazi yetu tumeweza kuonyesha vitu vingi sana ambavyo viko siri kwenye familia tofauti ambazo nyewe mtakuwa mnaziona ziko vizuri, lakini nyuma ya pazia kuna siri nyingi. Story au anyway, narudi kwenye point. Story yetu sisi, mimi kivuruge jamani, kwenye hii kazi mimi kivuruge.
Jiseme
Jamani, mimi nasimama kama Silvia, ni mdada mmoja ambaye hana akili. Hajui anataka nini. Kifupi Silvia hajui anataka, sio mimi jamani. Silvia hajui anataka nini, na niko kwenye mahusiano ambao ni permanent kabisa, nimeolewa. Niseme kidogo sana.
kidogo.
Nimeolewa mimi kabisa na ndoa yangu kabisa ambayo ni nzuri, tunapendana na bebi wangu huyu. Sasa basi mimi na bebi wangu kuna mchongo fulani tunaufanya. Bebi kaona maokoto sehemu ambaye sehemu hiyo ni rafiki yake yeye mwenyewe bebi. Sasa ambacho ameamua kukifanya, target yetu sisi tunataka yale maokoto kwa yule rafiki yake. Sasa humu ndani ndio kuna siri. Yaani humu ndani kuna kitu ambacho mimi na bebi wangu tunakifanya mpaka ikafikia hatua naolewa mara hizi, si mnanielewa? Naolewa mara mbili, yote ni kwa sababu ya maokoto, lakini mwisho wa picha mimi na bebi wangu tuna vita yetu, afu mimi na bebi mpya pia tuna vita yetu. So sitaki kuelezea sana, lakini jamani kuna siri kubwa ambayo tumeibeba na tunaamini kwa uwezo wetu, kwa jinsi ambavyo dada yetu ametuamini, hatujawaangusha. Kila mtu ana uwezo wa sanaa yake, na asante sana sana sana, yaani nakushukuru.
Na elimu kwa kuniona au kutuona, kwa kutupa fursa ya kuaminisha ulimwengu kwamba kuna vitu vingi na wasanii wapya ambao wanaweza wakafanya kitu kikubwa kupitia hii siri. Kila mtu atajifunza na naamini kila mtu ana siri yake.
Asante sana Sylvia.